Mabingwa hao watashuka dimbani Mei 22 mwaka huu kuwakabili Kaizer Chiefs katika mchezo wa marudiano utakaopigwa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam.
Wakija Kaizer Chiefs pale tuwe wazalendo, tushabikie Simba. Hata kama utavaa hilo vazi la Simba, wewe nenda pale umevaa kama mimi nilivyovaa hivi, shabikia Simba, iombee dua Simba ishinde. Kinyume na hapo tunakosa uzalendo. Simba ikishinda ikafika mpaka fainali, hata Tanzania itajulikana kabisa kwamba Tanzania katika soka imeadvance. Tutaondokana na ile vichwa vya wendawazimu kwamba Tanzania katika soka tuko nyuma.
Kwanza tunamweka Mungu mbele, aitizame klabu yetu ya Simba kuweza kupindua meza na kuishinda timu ya Kaizer kwa magoli 5 au kwa ushindi aina wowote, uwe wa penalty au magoli, ili Simba iweze kwenda kuendelea mbele na mashindano haya.
Simba kushinda kwenda kwenye nusu finali, kwa maana kwenda kwenye finali na kubeba hadi ubingwa wa Afrika inatoa fursa sisi kwamba soka letu limekuwa. Kwa hiyo tuna idadi ya timu ambazo tunaongezewa kwamba bwana, kutokana na performance ambayo imefanya na matokeo ambayo mmefanya, tunawapa timu angalau tatu, mbili za Champions League na za Champions League ambayo moja wapo itakuwa ndo Simba, lakini mbili za Federation ambazo zitaongezeka. Kwa hiyo mashabiki wafahamu, hapa tuzungumzii ushabiki wa Simba na Yanga, tunazungumzia soka la taifa hili.
Tunaamini kwamba taifa letu itakuwa limefanya vizuri. Habari ya michezo Tanzania itakuwa imeenea na mahali kwengine huko duniani. Kwa mimi nawaombea sana Simba kila la heri, utulivu, Mwenyezi Mungu awatangulie, awalinde. Wako kwenye ardhi ya nyumbani, wapate utulivu. Kuwapiga au Kaizer magoli 5 ni kitu kirahisi sana.
Kwamba tujitokeze kwa wingi, twende tukaishangilie timu yetu, kwa sababu tusikate tamaa. Tunaamini kabisa kwamba magoli 5 kwa Simba hii inawezekana kabisa. Na Watanzania kwa ujumla, sio mashabiki tu wa Simba, lakini Watanzania wafahamu kwamba Simba inawakilisha taifa.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV saa 1.